Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na qisas al-anbiya alayhim salam na sayyiduna Suleiman na Uzair alayhim salam na darsi namba 34. Tuliona vipi Allah subhanahu wa ta'ala kampa sayyiduna Suleiman ufalme hajampa mtu kabla wala baada. Subhanallah. Sayyiduna Suleiman yeye alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe huu ufalme. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Surat Sad aya 35. Na subhanallah, Sayyidina Suleiman na adhama yote na ufalme wote na nabii, subhanallah, illa innu yeye bani Adam na bashar, lazima itakuja siku atakufa. Bani Adam mahma afike na nguvu yote na adhama yote na jabarut yote, hawezi kufika kwa adhama ya ufalme ya Sayyidina Suleiman alayhi salam, lakini kafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojalia maisha ya Sayyidina Suleiman na ufalme wake ulikuwa ya ajabu, haijatokea la kabla wala baada. Pia kajalia alivyokufa na mauti yake, subhanallah, inayo tadabbur na idha na kufikiria na ajabu pia, subhanallah, kwa sababu watu katika ile zamani walikuwa wanadhania kama majini wanajua ilmu ya alghaib. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kataka kuwafundisha na kuonesha kwa mauti wa Sayyidina Suleiman kama jini hawajui ilmu alghaib. Siku moja Sayyidina Suleiman kawapa kazi majini wafanye kazi ngumu sana. Wakaanza kufanya kazi. Wanasema ulama inu aliwapa kazi kujenga Bait al-Maqdis. Wakaanza kufanya kazi na yeye kakaa na watizama, na wao wanaogopa, walikuwa wanamuogopa sana, kwa sababu alikuwa yule mtu anamasi, alikuwa anamadhib duniani na inamgojea pia adhabu ya akhira, Allah atamadhib. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia. Fa akasimama Sayyidina Suleiman, na alikuwa hapa na miaka 52, na wakaanza kufanya kazi siku, na yeye yuko anawatizama. Zikapita siku na yeye yuko anawatizama, na wao hawapumziki. Kisha Sayyidina Suleiman akachukua fimbo yake akaweka mikono yake katika fimbo, kisha akaweka kichwa chake juu ya mikono yake, na yeye yuko anawatizama. Subhanallah, na wao wako wanafanya kazi. Subhanallah. Na katika hii time na yeye kasimama vile, Allah subhanahu wa ta'ala kachukua roho yake. Subhanallah. Lakini macho yake yalikuwa yako wazi na majini wanafanya kazi na wanadhania inno yeye yuko hai. Subhanallah. Na alikuwa anakuja yule mtu msaidizi wa Sayyidina Suleiman, kajua kama Sayyidina Suleiman kafa, lakini kamwacha vile vile, hajasema kama Sayyidina Suleiman kafa. Alikuwa anakuja kama anazungumza, anajidai kama anazungumza katika sikio yake, kisha anarudi hivi hivi kila siku. Na majini wanafanya kazi, na Sayyidina Suleiman kasimama, yani haendi pahali popote, hatikishiki, yuko vile vile. Subhanallah. Na majini wanaogopa, wanashangaa vipi huyu hali haendi kulala na macho yake yako wazi, yuko anawatizama. Taban Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mwili wa anbiya hauharibiki au hauozi. Fa na wanamuogopa wamkaribie majini sana, walikuwa wanamuogopa Sayyidina Suleiman. Fa subhanallah, baada mwaka Allah subhanahu wa ta'ala kamleta mdudu yule anakula mbao, akaanza kula fimbo ya Sayyidina Suleiman. Alivyokula ikavunjika ile fimbo, ikadondoka, na Sayyidina Suleiman akadondoka majini. Wakajua kama Sayyidina Suleiman alikuwa kashafariki ana mwaka. Subhanallah.
Na Bani Adam wanijua kama majini hawajui ilmu ya ghaibi. Kama wanajua ilmu ya ghaibi, si wakifanya kazi na waniadhibika mwaka mzima. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Quran al-Karim, falamma qadayna alayhi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatu al-ard ta'kulu min sa'atihi. Ta'kulu min sa'atihi, yani kaila fimbo yake. Falamma kharra, alivodondoka, tabayanat aljin, wanijua majini, an law kanu ya'lamuna alghaiba, kama wanajua ghaibu, ma labithu fi aladhabi almuhin. Surat Saba aya 14. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia innu watu wajui kama majini. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqhum madhaifu, hawajui ilmu ya ghaibi. Subhanallah. Kisha ikapita siku kwa Bani Israil na wao wako katika Falastini. Kisha wakaanza kupotea tena katika dini na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumleta mtu nabii aanze kuwafundishe dini yao, lianu walikuwa washaanza kupoteza Taurat na wanisahau amri nyingi katika Taurat. Fallah subhanahu wa ta'ala kamleta Sayyiduna Uzair alayhi salam. Uzair nabii karim katika anbiya Allah azza wa jal. Ka Allah subhanahu wa ta'ala kampa Sayyiduna Uzair amri inno aende katika kijiji. Alivyoenda katika kile kijiji, akafika akakuta kile kijiji chote kiniharibika na hamna mtu kabisa. Subhanallah. Fa akashangaa Sayyidina Uzair inno vipi Allah kampa amri aje katika hichi kijiji na hichi kijiji hamna mtu. Akasimama na yeye kashangaa huku anatizama kile kijiji. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, alivyotizama akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kakaa anangoja na anatizama na anauliza vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataifufua hii baada ilivyokufa. Subhanallah. Taban yeye yuko anauliza kwa hii swali yake, swali ya ajabu na kushangaa, sio swali kama anasema Allah hawezi, la, hii swali innu swali ya kushangaa na ya ajabu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala faamatahu Allahu 100 am. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Baqara aya 258, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Hamna mtu, ilikuwa yote ni haribika kile kijiji. Subhanallah, na hamna mtu yuko hai. Kasimama akasema qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Allah ataifufua hii baada ilivyokufa. Faamatahu Allahu 100 amin thumma ba'atha. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia afe kisha akamfufua. Qala kam labithta. Subhanallah, wanasema alikuwa kakaa katika ukuta, akaweka mgongo wake katika ukuta akalala. Alivyolala Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yake na ikalala. Subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfufua, akaamka. Ka alivyoamka akamkuta malaika, lakini kwa picha ya Bani Adam. Fa akamuuliza kam labithta, yani unayo siku ngapi na wewe uko katika hii hali? Yeye akajibu akasema qala labithtu yawman au ba'da yawm, yani nalala kwa masaa au nusu ya siku au siku, yani jana nalala leo nkaamka. Subhanallah. Fa yeye anafikiria kama yeye kalala. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal labithta 100 amin, kamjibu kamwambia wewe unikufa miaka 100. Allahu akbar. Akamwambia tizama muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, tizama chakula chako ulikuwa unacho hakijabadilika, ile ilikuwa moto moto vile vile, Na ilikuwa baridi baridi vile vile. Mithali, yani kama alikuwa nayo supu ya moto ilikaa moto vile vile miaka 100. Kama kaitoa sasa hivi. Na kama alikuwa nayo mathalan ice cream iko baridi vile vile miaka 100, haijabadilika. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, tizama katika chakula chako na maji yako na ile ulikuwa unakunywa hakijaharibika wala hakijaoza. Subhanallah. Lam yatasanna, yani kwa Kiarabu lam yantan. Yantan yani ni oza na ikatoa harufu. Miaka 100 hakijabadilika chakula, kiko vile vile, ile baridi baridi na ile ya moto ya moto. Subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika, tizama punda wako alikuwa yuko na wewe, mtizame vipi kawa. Subhanallah. Akatizama yule punda, hamna kitu kinibaki, kabaki basi mifupa, basi kasha oza, kashamalizika yule punda. Allahu akbar. Angalieni qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na muujiza ya Rabbil alamin. Yani tunayo yeye kafa miaka 100, kafa lakini mwili wake haujaharibika, na tunayo chakula chake. Tazameni vipi muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala inipitia miaka 100 katika chakula chake hakijabadilika vile vile. Subhanallah. Na tunayo punda wake, kafa yule punda akabaki mifupa. Subhanallah, qudra ya Rabbil alamin. Allah al-azim, Allah al-khaliq, Allah al-muhyi al-mumit subhanahu wa ta'ala. Azama ya Allah subhanahu wa ta'ala na muujiza ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walinajalaka ayatan linnas, tutakujalia uwe wewe muujiza na aya ya watu, kwa sababu watizame na wafikirie. Wanzur, Allah anamuonesha sasa, ila alidhami, tizama hii mifupa ya huyu punda vipi tuna pale pale yale mifupa yakaanza kusogea na yakaanza kuwa kwa shakli ya punda. Kisha subhanallah, wanzur ila alidhami kaifa nunshizuha, ikasimama ile mifupa kwa shakli ya punda, kisha ikaja nyama, kisha ikaja mishipa. Subhanallah, na yeye anatizama, kisha ikaja ngozi, kisha ikaja nywele juu, kisha akawa punda, kisha akatoa sauti karibu ya macho yake. Allahu akbar. Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alivyoona hivi qudra ya Rabbil alamin, kasema mimi najua kama Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akarudi katika kile kijiji na ikawa kuna watu, na akaenda akauliza, mnamjua Uzair? Wakasema alikuwa nasie lakini kapotea kabla miaka 100. Subhanallah. Akawaambia mimi Uzair. Taban wakasema mustahil, vipi miaka 100 nipita? Wakamleta bibi kizee, wanasema umri yake juu ya miaka 120. Umri yake mkubwa sana yule bibi, na yani juu ya hiyo umri 120. Na pia walikuwa wako watoto wake, walivyomuona watoto wake wakamjua kama yeye yeye yeye, lakini watoto washazeeka na yeye yuko bado shabab. Subhanallah. Wanasema alikuwa anakaa na watoto wake, yeye kijana na watoto washazeeka. Subhanallah. Kwa sababu alivyokufa alikuwa ana miaka 40. Kisha Allah alivyomfufua ile ile kwa miaka yake 40, watoto wake walikuwa washazeeka. Subhanallah. Yani mnajua watu wa zamani walikuwa wana umri kubwa. Wakaamin kwa maneno yake na wakajua kama anasema kweli. Fa akaanza kuwafundisha Taurat ile walikuwa washaisahau na walipoteza, Wakaanza kuwafundisha dini, subhanallah, na walikuwa wanampenda sana, mapenzi yao mpaka wakaanza kumqaddis na kumadhim, subhanallah, kwa ile muujiza inu kafa miaka 100 kisha Allah kamfufua. Kisha ikafikia ile kumqaddis na kumadhim mpaka wakasema kama yeye mtoto wa Allah. A'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Surati Tauba aya 30. Wakabaki wanasema haya maneno mpaka hivi leo, na wanasema kama Uzair katika dhuria ya muqaddas, yani yeye mtoto wa Allah. A'udhu billah. Na mpaka leo wao wanasema hivi inno divine, yani muqaddas, mtoto wa Allah. A'udhu billah, kwa shirki yao na haya maneno wanayasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo stori ya Sayyidina Uzair اللي Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja stori yake fi al-Qur'an al-Karim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan ta'tina biha min indika bi'afiya wa rizq wa faraj, salatan tarfa'u biha 'anna al-maqt wal-dhiq wal-haraj, salatan ma sallaha mahmum illa infaraj, wala marid illa shufi, wala mubtali illa ufi, wala masjun illa kharaj, wala madyun illa qudiya daynuh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.